How are you? Mambo ni vipi? Mambo ni aje? Of course ni siku nyingine tena ambayo tunakuwa tunapeana taarifa za entertainment, zile trending zote za kiburudani, basi ndio tunakuwa tunaishi nazo hapa. Mimi naitwa Chris JL ambaye nakuwa nakupatia info mbalimbali ambazo zimechukua nafasi na kutrend zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Sasa bana, moja ya issue ambayo iko viral sana this time around ni kuhusiana na superstar kutokea Tanzania, lakini anapatikana pale katika mitaa fulani vya Makondeni. Namzungumzia Konde Boy ambaye ameendelea ku make headline kinoma na kuzipasua anga kiburudani zaidi. Harmonize 2 days before alikuwa ameteka sana vichwa vya habari huko mtandaoni kwa kuweza kufanya vitu ambavyo watu wengi wamekuwa wakibaki wanamshangaa. Ni kuhusiana na mrembo bibi ya Abby Chams ambaye ameingia naye kwenye relation though hapa katikati tuliona kuna utata fulani Harmonize aliweka kupitia social media kwa kutoweza kumtambulisha huyo mtu ni nani. Sasa kupitia mitandao ya kijamii tumeweza kupata jibu kamili kwamba Harmonize sasa hivi yuko na Abby Chams, ambapo tumeona pia kwenye safari ya kwenda Dodoma pale kwenye SGR walikuwa wawili hao, lakini kupitia tena train ambayo ilikuwa inaenda Morogoro Dodoma pia tumeweza kuona hiyo couple iko in relation, lakini kupitia Insta story ya kwake Harmonize ameendelea kudhihirisha kwamba wawili hao wako kwenye love na wako kwenye deep love kabisa ya kimapenzi. Sasa Harmonize bana, unatambua kwamba Harmonize yuko katika dini ya Kiislamu na anaitwa Rajabu jina lake kamili, na sasa jina lake la kimuziki anaitwa Harmonize. Sasa ameamua kumpatia jina bibia Abby Chams kwa kumuita hili hapa, amuita jina la Furaha, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika Ha, Machizi Muziki, her Muslim name is Furaha Abigail Chams, aka emoji ya fire. Sasa Harmonize ameshare video ya Abigail Chams akisema jina lake la Kiislamu ni Furaha. Hii imeibua maswali mazito sana, kwani alitangaza awali kutamani mtoto wa kike aitwaye Furaha. Mwaka huu je, Abigail Chams ndiye Furaha iliyotajiwa au kuna mwingine anayekuja bana kutoa kuwajibu mashabiki juu ya kitu ambacho alikisema Harmonize? Of course tuwe karibu na Chris Media, kuna vitu vingi ambavyo tutazidi kuvifahamu. Though couple ya Harmonize na Abby Chams ikizidi kuchukua nafasi zaidi na kuweza kufanya poa sana na imekuwa ni couple ambayo imezima midomo mingi because watu wengi walikuwa wametarajia kumuona Kajala ambaye anaweza akarejea kwa Harmonize, lakini this time around yuko kwa Abigail Chams, na tumezoea Harmonize kuna vitu ambavyo anakuwa na virai, lakini vitu hivyo hatujaweza kuviona kwa Abigail Chams. Unahisi nini ambacho Makonde ameweza kuzama nacho na kuweza kudata nacho zaidi kwa Abigail Chams? Dondosha comment yako, tutapita baadaye kwenye sehemu ya section au section ya comment zaidi, tutazidi kuzi count na kuziweka sawa kabisa zote za entertainment. Chris Jayala ndio ambaye niko hapa kwa ajili ya kuweka mambo yanakuwa poa kabisa. See you next time for the next info.